Messi Yesu. Kuna simu nilipigiwa asubuhi. Kaambiwa ndugu ya huyu kijana kama jana alipagawa. Kama jana alipagawa ndugu yake yule askari. Alipelekwa nyumbani, ndio unaona leo Mishek hayuko na sisi. Kwanza pia aliingiliwa na nini? Alipelekwa nyumbani tu. Nikajaribu kuitwa asubuhi nikamwambia mlete kanisani. I don't know why, kwa nini bado hajafika. Hii baba Mungu ameanza kuingilia kati. Hata kama mlipigwa miaka hii yote, your time has come.
Yes.
Wakati wenu umefika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Juzi nilienda kuwaonesha, kaenda kuomba, sasa anaanza kujenga, nadhani hata hiyo nyumba karibu kumaliza. Ndio. Mpaka leo tupige hii roho, hii tamaa ya kunywa pombe. Najua hiyo ni pepo mbaya. Na pombe inakuwa tu na roho ya umaskini ya ajabu. Maana inakula kila kitu uko nacho. Unanywa tu kwa wanaume anatoka. Lakini leo tunatangaza upya ndani yako. Tunatangaza Mungu ametenda mambo mapya. Tuko hiso, ukitaka usaidizi yoyote we are there. Lakini ndio huyu, pia wako ndio huyu, na watu wote. Hata kama hujanipata, unaweza ulizia tu, maana tuko area hii mpaka tuwasaidie. Juzi nilikuwa kwenu na tukaongea na mama mambo kadha wa kadha. Nikamwambia we go na kama. Asante. Wale miaka kama mwingine bado. Baba na Yesu, kinjo ya mashi. Ejo kigero ore ila na kegel ngioko orkuto. Ketigila taata ena ng'uarr enaisho. Kitegele tau lenaisho. Tamaa ya kunywa pombe. Leo tunashika mateka. Tunabomoa ukuta wa pombe uliojengwa ndani yako. Ya kula vitu zako mpaka za nyumbani. Hiyo roho leo tumeikamata, tumeibomoa hizo ukuta zote kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Yes.
Maana leo umempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, umefanya upya upya, na akusafishe, akulishe na akufishe, maana yeye ni Mungu.
Yes.
Enda na amani na Yesu akulinde na akuhifadhi. Jina la Yesu. Asante Bwana. Wale baba mwanakana jana tito mama yake leo hayuko na sisi. Nilienda hospitali kuona shosho yao, nasikia ni mgonjwa. Kwa hivyo asimu shosho anaitwa nani? Shosho anaitwa nani? Shosho anaitwa nani? Naitwa shosho. Haya, nimwambie shosho hata mimi sijui. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtoto wa mama wa mtoto huyu.
Yes.
Baba ametoka kanisani akaenda kumwangalia shosho wao.
Yes.
Kwa jina la Yesu, akiwa hospitalini.
No, Lord.
Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi.
Yes.
Maana mkono wako una nguvu na si mfupi. Tunatuma uponyaji through the connection of this young power.
Yes.
Tunatangaza uponyaji.
Yes.
Tunaachilia uponyaji kwako. Akuinue kwa hiyo kitanda ya mauti, hiyo kitanda ya magonjwa, inuka mara moja. We command in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Arise up and get out of that hospital.
The name.
In Jesus' name we pray and believe. Amen. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa sababu ya ibada hii tunamaliza. Utubariki. Asante kwa sababu ya watoto ambayo wameenda shule wamerudi, tuko na wao nyumbani. Natangaza baraka kwa wazazi wao, amani kwa manyumba zenu. Mkule na mshibe, mvae vizuri na muishi na amani, na Yesu awalinde kwa jina la Yesu. Mnapotoka kwenda nyumbani, I cover you under the blood of Jesus. Natangaza amani ya Bwana na iwe pamoja nanyi, nguvu za Mungu ziwalinde na Yesu awatetee kwa kila jambo na kwa kila hali. Asante mwanangu, sasa hivi yote tumekabidhi mikononi mwako, tuonekanie, utulinde, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Ile Kristo.